Walifika mpaka kwenye Destiny, yani pahali walikuwa wametumwa walikuangalia wanajeshi. Ala, hapa kulikuwaga na maabara, kulikuwaga na maabara, ina maana laboratory ya wanajeshi wa United States of America. Lakini kwa siku 3 ambazo zimeisha, hawa wanajeshi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa hii maabara hawajawashiriana na United States of America. Ndio kwa maana kukatuma wana US Green Beret ili kisha
Sherehe. Sasa uko smart, uko sambamba.
Poa sana. Kabisa. Sambamba.
Very nice. Na leo kumejaa.
Kumeshona.
Sasa kutoa watu wote ni pesa ngapi?
Ukinipea 300 ni sawa kabisa.
300.
300 kabisa, private.
Only. Na inakuwa private.
Private sana.
Shikilia hapa sele kitoko. Very nice, very nice. Sasa shika hiyo. Weka mpaka kutipu.
Okay, asante sana.
Watoe.
Hey, watu wangu.
Acha nisimame hapa.
Cheki, tunapata vidudu. Kucheki kuna mwanajeshi amesosiwa, ndio huyu. Chenye kimamsosi akionekane.
You see, it's good. It's good. Ni kama tu sinema za Nairobi sasa.
Kwani pesa yetu si pesa bwana, nini mnatufanyia bwana?
Usijali, hivyo ndo kunaendanga tu.
Amazee si poa.
Hivyo ndo kunaendanga tu. It is okay. It is okay, it is okay. Hivyo ndo kunaendanga. Yeah. Ni hivyo ndo kunaendanga.
Kwani sisi hatujalipa movie bana?
No.
Hata mnyonge hana.
It is okay. Unaitwa Mnyonge? Oh, pole, sikuwa najua jina yako. Saidie tuingie. It's okay. What about?
Pengine umpate ya kichwa. Otherwise cheki risasi. 1, 2, 3. Haihisi, lakini ukitaka kumaliza unampata ya kichwa.
Hey.
Cheki.
Wewe, what about?
Ya kichwa.
You unaweza kaa hapa.
Aish, the war Americans Army.
It is good. It's good.
Cheki. Huyu alisema mimi sitakuwa zombie na kwa hivyo tutakufa na nyinyi.
Umejua hapa tu ni kama tu Mombasa ama kama vile Nairobi na inaitwanga kwa cinema, si ndio?
Chukua kombora kisha kila mtu ambaye
Ha, wacha nikufungulie kwanza. Good. Hey, wacha mkate. Oh, sorry, pole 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 sele pole pole pole. Umejua hivi vitu ni kutozoea saa zingine. Shikako hiyo. Shikako hiyo. Acha mimi nichukue yangu. Very nice. Haya, cheers kwanza ya mkate. Wewe cheers. What about? Sele, umejua wewe ndio sweet pumpkin yangu. Umechukua roho yangu sasa hata huko tunayo. Unatembeanga tunayo.
Narukia.
Wewe umeona Rukia hapa karibu. Si umeona tu mimi na wewe. Mapenzi si unaona tu iko tu kati yangu mimi na wewe. Hakuna Rukia, ni wewe tu. Angalia, angalia vile. Uko na dimples, uko na dimples. Kitu.
Lakini Mshamba lazima upate kazi ndio niweze kumconvince baba yangu unaweza nioa, sawa?
Mambo ya kasi, just count it, nimepata kazi na very soon mimi niko Nairobi.
On a very serious note, Mshamba sahi niko serious, nataka kujipanga maisha yangu nijue kama unanioa ama haunioi.
Yes. Hey.
If kama hautakuwa umepata kazi in the next 1 month nitakuacha.
Hey! Sasa hiyo imetokea wapi? Hai, Sele, unaanza kuongea vitu gani? Mimi nimekuleta kuteti, nimelipa watu watolewe, tuweze kuona private kuna sinema peke, alafu unaanza kuongea maneno gani hiyo?
I hope umenisikia, hata baki na mkate zako.
Ai. Sele. Ngoja kwanza, hata mimi niko serious. Ngoja kwanza. Sasa mimi. Hey. Sele. Ah. Sasa vitu si we nini paya wewe unaweka sinema za kushtua shtua watu, umefanya mpaka Sele ameshtuka amekwenda.
Nini baya?
Ungeweka zile movie za kufurahisha watu, za kufurahisha macho, si vitu tushinyao. Sasa angalia Sele ameenda.
Hapana, wewe ukitaka tu kuona movie. Wewe hapana, hapana, siwezi nikakupea pesa.
Hebu rudisha pesa yangu kwanza.
Umefukuza watu wangu tena unaniambia tena nikurudishie pesa.
Hey!
Hapana, hapana, hapana. Wewe enda.
Ai!
Hapana, sikupei pesa.
Yaani unakuanga hivi?
Ah, sikuange hivyo. Sasa wale watu wameenda.
Ah, basi wacha nichukue mkate yangu kwanza.
Oh.
Jibomoa mwenyewe. Sele.
Hey, hii gari yangu inanihuzunisha sana. Hii gari ilikuwa inanisaidia sana kwa mambo ya kuruseti. Sasa hii kuwapa imekwama kwa mawe.
Papa, najua utanikumbuka kwa hilo swali. Siku ile nitaweka engine. Wataiona. Na hizi nyimbo za vijana zinanipoa. Oh, ni matangazo. Ora, eh? Eh? Ala? Hati kijana wa umri wa miaka 32 apelekwa katika hospitali ako kwa koma kwa sababu ya kutaja jina Luya akiwa na njaa. Hey. Eh. Mambo ya bullfight hadi. Hii Jumamosi. Ama ayo kalio. Wala la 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 la. This is a good news. Wale, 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 wale. Yes! I have to deliver this message. Wow. Ndio maana napendanga kwa Radio Maisha. Wacha nitwange lisala ili tuweze kushiriki kwa hiyo mashindano. I hope there is no one will interfere with my prayers. Hii radio sinikatisie waves. Kwa wewe ni touch screen ya analog. Ah, Papa. Solola, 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 solola. Oh, Papa. Solola. Si unaona tu mwenyewe ile situation ile niko. Papa, sihitaji kusema kitu chochote. Papa, wewe mwenyewe unajua tu vizuri vile kuko. Ninakuja mbele zako kwa sababu nyuma yako huwezi kuniona Papa. Papa, unajua tu vizuri ilivyo kawaida, lazima nikushukuru kwa projects na miradi na kwa minajili ya maendeleo. Umeniepusha kwa punde sio punde na hapa na pale mpaka pahali nimefika. Shukrani, nochama Papa. Oh, pepo ambalo litaingilia katika mipango yangu. Choma. Samba. Choma.
Hebu usitoe hii hapa, hebu angalia imekuwa mingi.
Wewe umekuja juzi bwana. Wewe unafaa kuwa unafanya hizi kazi. In fact hata unakuwa unafaa kuwa unipanguza viatu.
Unazimu.
Ni nini wewe? Unakuwa mwambo bwana. Usikuwa unaniangalia na macho ya mapenzi. Kwanza mimi sikupendi. Hizo macho usikuwa unaniangalia nazo wewe. Ye?
Wacha nikwambie kitu moja. Hapa mahali pamekauka, pamekauka vibaya sana kama Lake Victoria Desert. Na ndio kwa sababu hiyo mdomo mnaona mko nayo hapa. Yaani kutoka asubuhi sijaona customer hata mmoja. Fanya hivi. Ninataka kufikia jioni tukue na shilingi elfu ngapi? Shilingi 3,000. Na kama hakuna hiyo, mtakula gwaya. Mtakula kinyolini.
Mamani, his bibi is you. Eh? His bibi is you wewe. Wewe kwanza si wewe ndio ulimismanage hiyo saluni nyingine mpaka tukaletwa kwa hii saluni yenye inakaa hivi. Eh? Alafu wewe umekaa tena hapo kitako unasoma gazeti. Ni kama lawyer wa Madheli. Alafu unaniambia nini wewe? Unaniambia ati tupitishe target ya 3000.
Radio maga maga nyamaza. Mimi hakuna mahali nilifanya mismanagement. Madam ndiye alifukuza Kimbale. Kufukuza Kimbale, customer wote wakafuata Kimbale. Moja kwa mmoja. Ndio tukakuja hapa hata afadhali ile kinyozi ingine. Eh? Na sikiliza hivi. Eat what I drink. Do not drink what I eat.
Is you is what? Is what? I will it's not me, it's link you.
Ati umesema nini? Ati nilienda na customers. Nilienda na customers. Eh? Si nyinyi ndio mlinifukuza kama mwizi. Mulinifukuza kama mwizi. Alafu hebu angalia sakafu. Sakafu yenyewe ni chafu. Hakuna mafuta. Treatment yenyewe nkwisha. Hakuna maji. Alafu wataka clients wakuje?
Madam, be creative.
Unaota.
Tumia mapera, avocado, miwa kutengeneza mafuta ama utumie miti shamba.
Mafikira hapa mbara. Mafikira hapa mbara.
Aloe vera itumike.
We mamani waja nikwambie. Unaona hiyo target yenye unasema? Hiyo target itawezekana Makwaka akileta hiyo nini? Hiyo ndapo money hiyo.
By the way, unaona Makwaka akileta hiyo pesa?
Ah, we na wewe. Mbona asilete? Makwaka anakuanga mtu wetu bwana.
Serious.
Yi, kwanza waje unaona hata vile anakaa mapesa tu. Anakaa mtu wa kukoni watu. Hata enda konikoni watu huko alafu atuletee hizo pesa. Alafu unaona hii place vile inakaa tena hata ina ma customers. Sasa akileta, si tutaweka hizo pesa kwa nini tukuje kudanganya kama tumefanya hiyo.
Bado mwangojeo pesa. Mwangojeo pesa. Aliwapatia pesa ngapi? 1,000.
Afu mkamrudishia. Mwanzo mkatoa pesa zenu mkamwongezea. Afu mwangoja kupatiwa pesa. Mshaibiwa tayari.
Madam, wacha kusema hivyo.
Mshaibiwa hivyo.
Wacha kusema hivyo, machozi inaweza kuanza kutoka.
Hapa si Kisii. Wewe, hapa si Ukambani, hii ni Nairobi, etwa Nairobi. Janjarukeni eh?
Madam, umekuja kutoka Mombasa juzi, umeanza kutupigia titi ya Nairobi.
Ha, wauliza kujanjaruka baba.
Momanyi, wacha nikwambie kitu. You know poor people wanaongeanga hivyo. Ukisikiza mtu poor Momanyi utakuwa poor. Wewe usikuwe unatupatia mawaidha. Unasikia? Keep quiet when people other people are talking.
Bishop, wewe unakuanga na maneno sana.
Nini?
Sasa hiyo sadaka yote umekuwa ukipokea kila Jumapili unapokea sadaka. Hauwezi chukua hata 500 unipatie tu fare ya kwenda Nairobi.
Wewe unatoanga sadaka?
Hata kama sitoi, si mimi huwa napepa hiyo sadaka. Na si mimi huwa nahesabu hiyo sadaka. Hiyo ndio contribution yangu. Mbona huwezi nipa 500?
Ya Kaisari mupe Kaisari, ya Mungu mupe Mungu.
Ah, wewe.
Hiyo mambo ya kanisa na mambo yako ni sifu, si, yako ni civil affairs na ya kanisa ni church affairs.
Haya, sawa. Siku ile nitaenda Nairobi ndio mtaanza kuniomba msaada wa kununua spika, nitawaambia ngo ya Kaisari hivyo hivyo tu vile unasema.
Wacha nikuambie, mimi niko na plan.
Wewe unakuanga na maplani na hakuna mwelekeo wa hizo plani. Si niko pato hapa mwaka mzima tumekuwa tukiongea kuhusu kwenda Nairobi.
Oh, uchasikia ikitangazwa kwa TV, Mheshimiwa Senator ametangaza ya kwamba iko bullfight this Saturday. Na ng'ombe ile itashinda itapepa shilingi 100,000 na yule mshindi atapelekwa Nairobi akae huko one full week kwa hoteli ya kifahari.
Sasa Purified na safari yangu ya kwenda Nairobi sinapatana wapi? Kuna pasi ya kunipeleka kutoka Purified?
Utaenda, yani you don't see this connection.
No.
Imagine tuende kwa ngo yako Kamaliza, tuchukue ile ng'ombe yake ndume champion inaitwa Ngaiseli, turegister kwa jina yako kama wewe ndio bullfighter.
Yes. Yes. Yes.
And then tushinde 100,000 uende kwa hoteli ya kifahari Nairobi. Kwani kuna shida? Alafu ukifika Nairobi utahepa.
Kitu mzuri. Jambo nzuri kabisa, lakini hebu nikuulize. Wewe ng'ombe zile zinashindanga inajulikana. Hii ng'ombe kama hizi itafanya itararuliwa. Kuna ng'ombe kama Osama, Messi, hii Obama, hizo ndio ng'ombe zinashinda. Yeah.
Wewe kwani hii Saturday imepita kwa ile uwanja huko juu utaona Ngaiseli ikipepa 7,000?
Unataka kuniambia uko serious kwamba tunaweza faulu?
Yes. Wewe unakuanga na low 50-50 aje? 100,000 ni set.
Safari ya kwenda Nairobi ni yangu.
Ni yako.
Kukaa kwa hoteli kifarifari.
Kwa ndege ni wewe.
Lakini ni wiki moja tu, mimi nataka kwenda kukaa wiki zote. Sasa itakuwa namna gani?
Wiki moja, lakini after hiyo one week ndio wewe utahepa uende ukutane na Momanyi.
Hey. Exactly.
Alafu mnajipanga kutoka hapo.
Sasa mimi ni mtu wa Nairobi tuseme.
Wewe ulikuwa mtu wa Nairobi kitambo, ni vile tu tunachelewa chelewa.
Ah, mjomba, twende twende twende. Wewe unachelewa na kijiti, wachana na kijiti.
No. Before we go, ni vizuri nikitengeneza hii kitu.
Yes.
Huwezi kusema ni wachana na hii, hii ndio msambwe inatengeneza, itafanya tuongee na hiyo ng'ombe.
Eh?
Eh? Hiyo hii kijiti ng'ombe ikiona inasikia ni kama koa.
Unaongea na ng'ombe?
Unajua ikikutufula imekuchukia.
Eh. Hey!
Huwezi kukaribia.
Unakaa mbalimbali. Na sasa nitaipelekaje kama nakaa mbalimbali?
Wewe na si utaona. Wewe kitu tutafanya. Wewe utafundishwa vile mambo itakuwa. Kwanza Kamaliza atakufundisha fimbwembwe na fimbwembwe.
Okay.
Ni mambo ya kindani.
Wewe twende bwana.
Ni siri ya ndani.
Yeah.
Hey. Hey. Yaani ni huzuni ama ni kupoeka mmepoeka?
Ah, ndugu yana, wacha nikwambie kitu moja. Hapa si kinyonzi imekauka. Yaani hatuoni customer hata mmoja ndugu yana kutoka asubuhi mpaka saa hii. Hata watali ile kinyonzi ingine.
Pa, sasa hapo ndio unasikianga status quo. Yaani nimekuwa cha kusaidia. We, kalia pale.
Makweko ulikuwa unataka vita ni nini wewe?
Ah, picha gani kaa pale una kitu. Hey, hey, hey. Hey, tajiri tajara. Chika. Ah, patiana huko. We, weka huko, patiana huko.
Leta.
Shika. Patia huyo. Sasa hii ndio yako.
Asisi. Makwaka. Nikuulize swali. Kwani umekuwa yamani wa Central Bank of Kenya?
Hii pesa ni fake ama ni original?
Wewe unaniona aje? Mimi ni original ama mimi ni fake?
Wewe ni original.
Sasa fake inatokea wapi?
Hakuna.
Bas, hiyo ni tip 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 mara moja.
Tip, kwani tumfanye nini watupatie tip wewe?
Ah, sio ni rafiki yangu wa kila na heri. Alafu hawa ni watu wangu wale watu tumekaa nao mandugu zangu.
We, Makwaka. Hii ndo mombo hivi umetoa wapi? Mi waje nikwambie kama hii ndo ni ya Illuminati mimi sitaki. Mimi ni mtu nakuanga trustworthy. Unaona huko yaji kwetu? Mimi ndio naekanga sandaka ndipo iende mbanka. Kwa hivyo hii pia mimi sitaki. Shika.
Wachana na mambo ya kuweka. Sasa mimi ndo nimeleta pesa. Mimi kama Lifondo Junior, Sonko Junior, pesa yani pesa imejaa. Nawaletea mapesa hapa. Yani unacheza hizi kazi mnafanya hapa, sijui mnatara watu vichwa, sijui mnatoa watu tinyende, mnatoa watu kupe, mnatoa watu chao kwa kichwa.
Lalio maga maga kila kile. Hakuna mtu anatoa mtu hapa chingende kwa kichwa. Tuambie hii pesa tutapata aje?
Kuti. Hii pesa siku hizi mimi na double. Nafanya pesa inakuwa twins. Ukinipatia 1000 nakupatia 2000. Ukinipatia 2000 nakupatia 4000. Ukinipatia 10,000 nakupatia 20,000. Pai jioni pesa utakuwa nayo.
Unamaanisha nikikupatia pesa saa hii Fibo 5 BM utanipea pesa?
Fibo 5 BM utakuwa tajiri tachara kwa mfuko. Yaani utakuwa na mapesa. Na nyinyi watu mnanipotezea kali kama mtaki.
Usiende, usiende, usiende.
Makwaka usiende.
Ah, wacheni aende, kwani unafikiria ni nani?
Sasa Mutiso, leta pesa yako. Nini, shika. We madam, wewe utaleta ngapi?
Nyo, ati nimpatie huyu waitwa nani? Waitwa nani tena?
Makwaka.
Magwaka. Mimi mambo ya dabo dabo siamini. Peaneni pesa zenu, muibiwe, alafu mje kwangu mnililie. Nitacheka.
Mnaona huyu nyoa? Hata kwa Biblia kitabu ya Jacob Zuma page 33, page 34, 35, 36, 37 mpaka page 60 inaongea kuhusu huyu Thomas, Doubting Thomas. Sasa huyu ni kama pipi yake. Aamini. Nataka ukuwe na imani. Imani ambayo inatoa nyoka kwa pango ama pango kwa nyoka. Hivyo ndio utakuwa na pesa.
Yaani unamaanisha nini? Yakobo wa Biblia alikuwa akiitwa Suma.
Jacob Zuma, si ndio?
Haji have discovered us.
Makwaka, we wajana na kamlembeshe ni hapa. Ukamlembeshe ni anakuanga ndani sana. Unaona hizo ndo nimekupatia? Ni za pipi yangu na hizo ndoo ni za yama. Tafadhali Makwaka, tafadhali make sure umenirudishia hizo ndoo please, kwa sababu huyo kamadhe wangu akijua nitayapwa na yeye na wamama wote wa yama, na hakuna kitu ya aibu kama kunyelasaisiwa.
Acha mambo mingi. Enda ambia pipi yako pesa umpatia Makwaka. Ananijua. Mimi nimewasaidia hizo machama sasa mpaka zimekuwa bank. Ukienda hapa nyuma hii bank yangu yenye nimefungua inaitwa Boniventure Makwaka Heshirita Amakove Orotosi Bank. Hapa nyuma iko na ATM ngapi? Branches 200 na ziko mahali pamoja zote.
Yaani nyinyi wawili wajinga, nyinyi wawili wajinga tena sana. Kama ingekuwa matatu mbili, watu 28 tayari wangekuwa tayari washaibiwa. Wacha nikuulize we Magwaka, si ndio? Una pesa, si ndio? Wajidai una pesa.
Pesa, nyumba, gari,
Una nyumba, una gari, hata baiskeli unayo.
baiskeli.
Mwanzo wacha niangalie hiyo simu yako, Motorola ama iPhone 6?
Kwanza kwa gari niko na Range Rover, iko na Rufus, dirisha zake ni za Rufus. Eh? Simu imeandikwa juu iPhone 6, chini imeandikwa Motorola. Yaani ni ports, iko na keypad, inatumia mpaka mouth. Yaani iko mpaka na feature. Ukitunga hivi inatoa toothpick.
Fanya hivi, nenda katafute pesa, jenga benki, nunua gari, njoo useme una pesa. Nyi wawili, fanyeni fanyeni, hii sakafu nchafu. Ndio maana hatuna clients.
Kakangu sikiza. Nielewe hivi. Hata utajiri mwenye maandika hapa pia enda muandika. Na nikimwandika inamaanisha nimwandika nyinyi wote.
We kazi yako itakuwa kuosha miguu zangu. Wewe ni kupangusa mkono. We sijui nitakupatia gani. We utakuwa unaosha gari.
Hebu we fanyeni fanyeni bana.
Ah, wewe wacha kutuletea.
Bukhungu tulikuwa na wewe. Bukhungu tulikuwa na wewe. Shinyalu tulikuwa na wewe. Shinyalu tulikuwa na wewe. Hauku Bukhungu tulikuwa na wewe. Shinyalu tulikuwa na wewe.
Pamoja. Najua nakupenda, najua twakupenda.
Shinyalu. Da
Mwana wefwe, oh, mwana wefwe.
Hey!
Hey, brother.
Hey!
Hey.
My nephew Mshamba.
Usisonge karibu, usisonge sana karibu.
Sitaki kusonga karibu, inaweza nitumule.
Simamia hapo kwa hiyo mti.
Naweza kutumula.
Hey.
Yes.
Hey.
Mumefika.
Nkaissery. Tumefika.
Mumefika.
Yes.
Eh.
Finally mumefika. Songa karibu. Ukikuwa na mimi usikuwa na wasiwasi.
Eh?
Acha basi nisongee tu hapa hapa.
Si.
Hapa sawa.
Anyway, sasa hivi ndio vile tulikuwa tumekuja, vile tuliongea kwa simu. Sasa tumekuja kuweka kitole, signature.
Oh.
Yeah.
Oh, ile mambo ambayo tulikuwa tumezungumza.
Yes.
Okay.
Yeah. Kulingana na vile kumekaa. Hii function ni kubwa. Na wakubwa wanakuja wengi. Na hii 100,000 imetolewa. Sasa tunataka tuchukue ng'ombe ikuwe sasa ni ya mshamba.
Mshamba.
Yes.
Jua tu kwamba Nkaissery anaenda kushinda.
Oh.
Nimeishughulikia sambamba kabisa.
Yes.
Kila kitu iko sawa.
Yes.
Wewe jua tu kwamba Nkaissery anaenda kushinda. Huyu ni champion.
Sasa tulikaa chini na committee members.
Yes.
So wewe unajua committee members.
Of course.
Committee members wao wase wa kijiji na wele kuru pamoja na nani huyu. Sasa tulikubaliana ya kwamba wewe tusikufinye sana. 1000.
1000.
Cash.
1000. Na mdomo yako unatamka 1000.
Cash, cash.
Nini? My nephew.
Sasa hii
Nini Bishop? Bishop. Nipeleke ng'ombe yangu kwenda kupikana, alafu mnipatie 1000.
Yes.
1000.
Imagine.
Kwani mmenichukua namna gani? Eh?
Imagine.
Mimi afadhali nichukue Nkaissery mimi mwenyewe niende ni register.
Ngoja, wait. Oh, ngoja kidogo.
Sikiza, sikiza. Bishop, nani?
Come down, ngoja.
We ongeza volume ya pesa, ongeza volume ya
Kidogo.
Sawa, sawa, sawa.
pesa. Inaweza nifanya nisiende nayo.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Tafadhali ongeza.
Okay. Okay.
Wacha kukua mkono brika.
Sawa, sawa.
Msichukuenge watu hivi.
Brother, come down, come down.
Yes.
Hapa charipika chambo.
Yes.
We just consolidation, unajua. 30,000.
30.
Yeah, 30.
That.
Eh? Bishop.
Hey,
Yeah. 30,000.
30,000 English only. Oh, sorry, shillings.
Umesema 1000.
No, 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 no.
Yeah, no, 30.
1000 ya kwanza ilikuwa ni ya kunipangusa mdomo.
Ni chokisi.
Hey, hey,
So umesema ni 30,000.
Yeah, 30.
Ndugu yangu,
hey. Kama manduku.
tuishi kama mandugu. Yaani nakwambia mkuje msiji kuja kwa boma saizi.
No problem.
Lakini sasa
Yeah, no problem.
Yes.
ng'ombe nawapatia.
Eh.
Lakini nani anashughulikia ng'ombe?
My cabinet secretary Indugushi.
Yeah.
Ndugu.
Ndiye atakuja ishughulikie.
Sasa asante sana.
Karibu, karibu, karibu sana.
Na ndugu yangu, uletenge madili kama hizi.
Yes.
Obviously, mimi nilikwambia.
30,000.
Yes.
Mshamba, huyu mtu mshamba, ana ushamba, yeye ni mshamba, mshamba, huyu mtu mshamba,